Naam, suala nyingine ambalo kwa leo litakuwa la mwisho linasema katika sala ya jamaa, iwapo simu ya mwenzako italia kwa sauti kubwa sana na ringtone ya mziki hasa, na mwenye simu hataki kuikata sauti hiyo, je, inafaa mtu mwingine kuchukua jukumu la kuifunga simu ya watu? Au labda simu iko mbele ya safu, je, inafaa kukata sala na kwenda kuizima simu ya watu? Jawabu ya wenye ilmu katika suala hili ni kwamba la, huyu ambaye ameshaingia katika sala hatakiwi afanye hivyo. Ikiwa hayumo katika sala, kafika simu inalia na iko mbele yake, anaweza kufanya hivyo, lakini kama ameshaingia katika sala hatakiwi afanye hivyo, kuzima simu ya mwingine. Jukumu hilo amwachie mwenyewe huyo mwenye simu, na kama walivyosema wenye ilmu kwamba mtu ambaye hakuchukua hadhar ya kuifunga simu yake, basi hata sala yake inakuwa haisihi, inabatilika, anatakiwa arejee sala yake, kwa sababu kajishughulisha na kashughulisha na wengine katika sala, kama ilivyokuwa katika fatwa ya mufti wetu mkuu Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raa, kwamba mtu ambaye hakuchukua hadhar, ama alikuwa kasahau, basi mwenye kusahau anatakiwa yeye ndio mwenyewe aizime simu yake katika sala ili kuitengeneza sala yake. Lakini yule ambaye hakuchukua hadhar wala hajali, ikimlilia simu katika sala, basi yeye anatakiwa arejee sala yake. Ama huyu mwingine hana jukumu la simu ya mwenziwe, kwa hivyo hatakiwi afanye haraka yote katika sala ambayo yeye hahusiani nayo. Amwachie mwenyewe jukumu lake na aendelee na sala yake, na huyu kosa litakuwa ni juu yake mwenyewe. Wallahu a'lam. Naam, kama tulivyosema, wakati umeshapita. Hilo litakuwa ni swali la mwisho kwa leo inshallah, mpaka tukutane wiki ijayo. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.